Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa mtaani, yani nyumba kwa nyumba, ndio tusaamua hivyo, mashallah. Na nusra inaonekana inatokea, mashallah. Kutembea tembea jaula huko lazima kieleweke inshallah, ujumbe lazima ufike inshallah, hata hali ikiwa ni ngumu namna gani, lakini inshallah biidhnillah Allah atatia wepesi.
Nyanya mkono. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Muhammad rasulu lahid.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi,
kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah, na Muhammad
na Muhammad ni mtume
ni mtume
wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Yesu
Yesu
mtoto wa Mariamu
mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu
Yesu si Mungu
wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze
niongoze nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Omar.
Omar,
Omar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
mashallah, Omar, mashallah.
Omar, karibu sana, karibu sana ndugu yangu Omar, karibu sana.
Karibu sana. Simama hapa Omar.
Allahu akbar. Haya
Simama tu hapa. Naye ndugu yetu aketi.
haya, nawe keti.
Pumzika hapa Omar. Simama tu hapa.
Allahu akbar, ndugu yangu.
Acha nani hiyo thawabu.
Haya, na wewe. Haya, Allahu akbar.
Mashallah. Mpe dada yetu nafasi apite tu, pita tu. Acha ateremke. Mashallah. Nusura kubwa leo imepatikana hapa, watu bana wanaingia dini. Makundi makundi. Brother, wanakuita nani?
Silvanus Oluoch.
Oroch Nang'omera.
Si Mjaluo.
Oh, Mluya. Oh, asante sana. Umeamua kuwa Muislamu.
Ndio.
Asante sana. Utarudia maneno nyuma yangu. Chukua kidole ya kulia hivi. Ehe, sema bismi
Bismi
lahi rahman rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulu Lahi.
rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu
kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mashaallah. Kwa hayo maneno machache usawa kuwa Muislamu. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Abdul.
Abdunani.
Yes.
Abdunani.
Abdurrahman.
Kuna Abdurrahman, kuna Abdulmalik, kuna Abdul. Ungependa gani?
Abdul.
Abdul. Mashaallah. Mashaallah. Karibu sana. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Karibu sana katika Uislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Uliza swali yako sasa. Karibu sana Abdul. Karibu sana Omar.
Mashaallah.
Sana Omar.
Mashaallah. Omar Abdul. Mashaallah.
Mashaallah. Na tuna brother hapa naye ameniambia anaitwa Rogers. Rogers mwenyewe naye tusikie ako tayari ama ako na maswali mawili matatu. Mashaallah, watu wanasilimu. Mashaallah, nasikia raha sana. Wanakuita nani?
Rogers,
Rogers. Asante. Rogers, lete swali yako ama uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni hivyo, umeona hakuna uzito, lakini lazima itoke kwa moyo wako. Una swali ungependa kuuliza au ungependa kujiunga na Uislamu?
niko na swali la kwanza.
Lete.
Ni kila siku nitakuwa nikiingia juu wakati wa kutoka kazini ndio mbaya?
Asante sana. Katika Uislamu kwa kufanya ibada ni kila siku, mara 5 kwa siku. Hata ukiwa kazini utafunzwa. Kwanza tutakupeleka pale kwa msikiti ufunzwe namna ya kusali wewe ukiwa peke yako. Ukiwa kazini unatandika tu kamkeka yako hapo ama kagunia, unaswali tu pale. Yaani Mungu hajakuwekea uzito katika dini. Hapo hapo kazini unaswali, unamwabudu Mwenyezi Mungu. Unatawadha, kama hakuna maji unatayama, mtaonyeshwa namna, kwa sababu Mungu ameweka wepesi katika hii dini, hajakuwekea uzito. Unatawadha wewe mwanaume unafaa unaswali mara 5 kwa siku, kila siku. Haina udhuru, kwa sababu hata ukiwa kazini kanafasi unapata dakika 5 tu, sala haichukui dakika mingi, dakika 5 unamaliza. Unani kama ni saa 7 wakati umepewa lunch time, unaswali hapo dakika 5 unamaliza, unaendelea na kazi yako. Yaani hakuna uzito, hata ukiwa kazini unasali tu. Faida tu ni ukisilimu tukuonyeshe na ustadhi ufunzwe kuhusiana na sala na namna ya kuabudu.
Swali la pili, hata kule kazini unless nimetoka na gari, nitasimamisha gari?
Inategemea kwa sababu kama uko na gari sio lazima usimamishe gari, unaenda unafika mahali unaenda, kama saa 7 imepita na dakika 10, dakika 15, wewe unaenda, ukifika mahali unafika, wewe tafuta sehemu swali tu, sio lazima usimamishe gari ati katikati ya barabara ama nini. Kama ni sehemu haiko safe sio lazima usimamishe, lakini kama ni sehemu safe na wewe unaona uko safe na uko tayari pale kusali, iko sawa. Lakini kama unaona sehemu sio safe, Uislamu haijakupatia uzito, unaenda mpaka mahali utafika, hata kama umechelewa na dakika 20 ama ngapi, wewe unasali maadamu hautawacha kusali.
Asante, ni hayo tu.
Hayo tu.
Hivyo uko tayari kwa Muislamu?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari, niko tayari.
Mashaallah, mashaallah. Unatakaje?
Allahu
Haya basi, mshikishe shahada. Mashaallah, watu wanasilimu.
Allahu akbar.
Inua kidole hivi.
Haya, nyanyua mkono. Bismillah. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu ashhadu
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
anna Muhammad rasulu lahi.
Muhammad rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
hakuna mola apasaye
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Karibu sana Abdul Karim, mashaallah, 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 mashaallah.
Mashaallah, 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 mashaallah,
Abdul Karim, karibu sana ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
mashaallah, ajabu sana.
Haya, sasa patia mawaidha kidogo.
Mashaallah, tumewapata hawa watatu mashallah, wasako Waislamu. Kuna vijana hapa mashallah, nao wanafanya dawa sana. Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Kuna Idris shekhe wetu hapa mashallah, na huyo mwingine tumeelezwa wanafanyia dawa sana vijana.
Ayub.
Sasa inakuwa ni nusura kubwa sana katika Uislamu, manake kila Muislamu ni dai, yani kila Muislamu anafaa kufanya dawa na kulingania watu. Mashallah, karibuni sana katika Uislamu inshallah.
Na huwa tunawaomba Waislamu wale kidogo labda wana uwezo, tukipata makanzu inakuwa ni zawadi nzuri sana ya watu wa kusilimu. Pia wakisilimu tunawapatia makanzu, inakuwa ni wepesi sana inshallah. So mtu akiwa na uwezo naweza tupatia kanzu 5, kanzu 10 hivi, tunaletea watu wa kusilimu, kwa sababu watu wanasilimu kwa wingi sana na inakuwa pia ni mtisha ukiwa nini. Inshallah nyinyi mtajua namna mtaanza masomo yenu hapa. Mwenyezi Mungu awaongoze katika Uislamu. Kuna uzito, kuna challenges zitatokea, sijui family nini, mambo mingi, lakini pia unakaa gangari ndio unapita zile challenge. Lakini lazima muheshimu wazazi. Mzazi wako hata kama anaabudu mawe, ni mamako ni babako, lazima umuheshimu. Ila tu ikifika sasa akikwambia usiende kuabudu hapo kidogo ndio utamwambia hapana, hapa kuna mpaka wangu, mi lazima nifanye ibada kwa sababu ni maamuzi yako, uko over 18 years. So Mwenyezi Mungu awaongoze na awafanyie wepesi, kusiwe na mitihani kubwa sana. Mwenyezi Mungu aongoze na mpate elimu kwa wepesi inshallah. Tutajaribu hilo alafu tuone itakuwa namna gani inshallah. Shukran sana, karibu sana katika Uislamu.
Karibuni sana.
Karibuni sana, mashallah.
Karibuni sana Umar, Sheikh Umar, Sheikh Umar, mashallah, mashallah.
Mashallah, mashallah. Mashallah.
Kidole cha kulia sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa shahadu anna Muhammad rasulu lahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi.
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Hapo tarudia.
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hapo sasa sina rada.
Kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Daudi mtume wa Mungu, kuna Ibrahimu mtume wa Mungu baba wa imani, kuna Isaka, kuna Ismaili, kuna Isa bin Maryam ambaye ni Yesu, kuna Muhammad, kuna Suleimani. Chagua jina ndugu yangu.
Kuna Hassan, kuna Hussein, Ismail.
Ismaili.
Ismail, karibu sana ndugu yangu Ismail. Allahu akbar, Allahu akbar.
Karibu sana, karibu sana Ismail.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana, karibu sana ndugu yangu,
Mashallah, mashallah. Haya ndio matunda ya dawa, mashallah, mashallah. Karibu sana katika Uislamu. Mashallah, mashallah. Sasa ustadhi, kazi mimi nakuachia hapa, kazi ni nzito hapa. Tuko na sasa wanne pale, watatu na huyu mmoja, au ni wanne. Nataka unawavuta pole pole tu, alafu wasome vizuri. Hiyo mambo ingine tutasukumana pole pole bila wasiwasi inshallah.
pole pole.
So karibu sana Ismaili, ndugu Ismaili, mashallah, karibu sana kwa Uislamu.
Ismail, karibu sana ndugu yangu.
Wewe umekuwa ndugu yetu kabisa sasa 100%.
Shida yako ni shida yetu, raha yako ni raha yetu.
Shida yako shida yetu, raha yako raha yetu, yani sote sasa ni mandugu, hakuna ukubwa wala udogo.
Sawa ndugu yangu.
Mashallah, karibu sana katika Uislamu.
Ndole ndole hadi mwingine.
Njoo njoo na yeye tumalize hii mambo haraka haraka. Mashallah. Wanakuita nani? Moha. Usasilimu?
Bana.
Eh?
Bana.
Usakuwa Muislamu eh?
Asibila.
Oh, bado hujakuwa na unataka kuwa Muislamu. Asante sana. Amependa tu.
Oh,
Amependa tu. Haya, basi na wewe utarudia nyuma yangu eh. Inua kidole hii moja hii. Hii ya nini? Ehe, hivyo. Kaa hapa. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah balshadu anna Muhammadan Rasul Rai.
Sema nakili kwa moyo.
nakiri kwa moyo.
Na Githweri, nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nasema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mashaallah, tayari usaa kuwa Muislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jina yako Muhammad, Muhammad,
Ungependa jina gani?
Moa.
Muhammad.
Muhammad ni Muhammad,
Ni Muhammad. Watu ndio wanakata wanasema Muha, lakini the real name ni Muhammad.
ni Muhammad, sawa. Karibu sana wewe.
Karibu sana katika Uislamu. Mashaallah, mashaallah. Wewe ndugu yetu sasa katika Uislamu. Sasa tayari hao ni watano wamesilimu leo, watatu wawili.
Watatu hapa.
Hii tuna kazi kubwa sana hapa, na najua sasa tuko Rajab, tunaelekea Shaban, tuingie Ramadhani, tutafunga nao inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka uhai, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuweke uhai inshallah na kuwe na wepesi inshallah. So tafuatilia huu, najua mnamuelewa zaidi. Sasa tutafuatilia, tutashikana vizuri na yeye hapa, tuhakikishe kabisa umepata elimu yenu na mnaendelea vizuri inshallah. Na kanzu zenu inshallah nikipata nitaleta inshallah, manake sina kwa sasa, lakini najua kuna Waislamu wawili watatu inshallah, labda watajitolea tupate hizo makanzu na nini, tutaleta inshallah. Sasa msiwe na wasiwasi inshallah. Karibu sana, karibuni sana katika Uislamu. Yaani Uislamu ndio dini ya watu wote. Mashallah, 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 mashallah. Aya.
Ndio.
Twende mahali aliko, sawa?
Ndio.
Hiyo kanisa ya Yesu mimi nataka kuingia, inaitwaje?
I think ni hiyo KKT.
Eh?
Mi najua ni KKT Diocese mahali popote.
Oh, hiyo KKK ile unaingia ndio Yesu alikuwa anaingia.
Yaani
Eh.
Yesu alipita tu kuokoa wananchi, akasema enendeni kusanye mwabudu mtukuze jina lake.
Eh. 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 Tumtukuze jina la nani?
Na Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ya Yesu ama ya Mungu?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Tena amekuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Ai, mimi sijajua. Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu na mnatuficha. Imeandikwa wapi Yesu ni mwana wa Mungu?
Siwezi kumbuka but naweza fungua Biblia nitafute.
Oh, mimi nakumbuka. Mpe mic yule. 6:3 Marko.
6:3 Marko inasema huyu yule seremala mwana wa Mariamu.
Huyu mpe mic.
Songea hapo, okay.
Ndugu yangu,
So,
kati ya mimi na wewe na Marko, nani msema kweli?
Wewe na Marko. Siwezi chagua nani mwenye ukweli, lakini mi naona ni Marko mwenye wa kweli.
Oh, Marko ni mwenye msema kweli, sawa?
Ndio.
Akatuambia huyu si yule seremala, mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Eh? Hebu rudi andiko baba. Na usisome Biblia katika simu, sikiza kwanza hiyo andiko.
Huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala,
mwana wa Mariamu.
Mpe maiki. Marko anatuambia huyu si yule seremala, mwana wa nani?
Mariamu,
Mariamu ni Mungu.
mtoto wa Mungu.
Mariamu ni mtoto wa Mungu. Mariamu. Ndugu yangu, hebu mpe mic yule mzee.
Yeah.
Ndugu yangu, ubarikiwe sana. Huyu mtu wa Arusha ametuambia Yesu alikuwa anaenda kanisa yake inaitwa KK. Sawa ndugu yangu. Na akatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Alivyotueleza, sawa? Na Biblia tuliposema, Biblia imetuambia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Yosefu mseremala.
Mwana wa Mariamu, sawa? Asante sana. Kwani Mariamu anakuanga Mungu?
Mariamu sio Mungu.
Asante sana. Mungu akizaa anazaa nini?
Mungu. Mungu anaweza zaa kitu.
Kumbe Mungu hazai. Asante sana.
Na Mariamu mwanadamu si mwanadamu?
Mariamu ni mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Anazaa mtoto
Ambaye ni mwanadamu mwenzake, sawa? Asante, tulia hapa, mpe mic ile. Ndugu yangu, ndugu yetu ametuambia Mungu hazai.
Naam. Yeah.
Sawa ndugu yangu?
Mungu huumba.
Asante sana, kumbe huumba. Ubarikiwe sana. Hiyo ndio ukweli, Mungu anaumba, sawa? Mariamu ni mwanadamu ama ni Mungu?
Mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Mwanadamu.
Asante sana, mpe mic yule. 8:40 Yohana. Sikiza Yesu ubinadamu wake. 8:40 Yohana.
8:40 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa.
Twende baba.
8:40 inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Lakini sasa Mpe mic. Yesu anaambia wanadamu wenzake, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, sawa?
Ndio.
Mtu anaweza kuwa Mungu?
No.
Asante sana. Niliyowaambia iliyo kweli, aliyesikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu na Yesu ni mwanadamu, sawa? Ama si mwanadamu? Leo Yesu ako pande gani? Ako hapa duniani ama ako mbinguni?
Hapo siwezi nikakujibu. Siwezi nikakujibu.
Biblia inatujibu. Mimi tunaenda mbinguni saa hii. Uko tayari kwenda mbinguni?
Yes.
Uko tayari?
Haya.
Haya, mpe mic yule. 7:55 Matendo. Waislamu nyinyi kidogo, Waislamu wote. Waislamu njoo babu nisalimie bana. Natusikiza tu. Nimesikia raha sana. Hata mimi nimesikia raha kuona. Karibu sana. Usisimame, Waislamu ndio wanafaa kusimama. Pande hii Waislamu. Waislamu wote. Asalamu alaykum ndugu yangu. Asalamu alaykum. Salimie bana. Hivyo wananigotea. Haya, tulia. Waislamu pande hii. Waislamu wote. Allahu akbar. Haya, twende na
Nasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
mpe mic. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu inadanganya?
Hapana.
Hawezi danganya kwa sababu ni mtumishi wa nani?
Kwa Mungu.
Mtumishi wa Mungu anaweza kudanganya viumbe?
Hapana.
Asante sana. Twende baba.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
kaza macho yake,
mpe mic. Tunaambiwa kuna mtu alijazwa na Roho Mtakatifu, sawa?
Yes.
Akakaza macho yake, sawa?
Yes.
Hatujui kwa nini amekaza macho yake, sawa ndugu yangu?
Yes.
Haya, twende baba.
Akitazama mbinguni,
Akatazama mbinguni,
kauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Huyu mtu aliyetiwa Roho akaangalia juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, sawa?
Yes.
Kule mbinguni Yesu yuko mkono wa nani?
Wa kulia.
Wa kulia wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Twende baba.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, anaona mbingu zimefunguka,
na mwana wa Adamu,
wewe mwana wa Mungu, mwana wa Adamu,
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Akatazama mbinguni, akauona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Asante sana. Umejua?
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Haya, unamfuatanga Yesu?
Ndio.
Unamfuatanga Yesu wapi? Kanisani, vibandani ama ni wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Yes.
Oh. Wakati wa Yesu kanisa ilikuwa?
Sijui juma.
Wewe hujui, hata mimi sijui.
Sawa ndugu yangu, hapa tunatumia vitabu, sawa?
Ndio. Yes.
Vitabu zinafaa kutuongoza, sawa?
Yes.
Hebu tuangalie Yesu alikuwa anaingianga wapi? Uko tayari tuangalie?
Ndio.
Haya, mpe mic yule. 4:20 4:16. Luka.
Luka 4:16
Twende baba.
inasema hivi: akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato
siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mic. Ndugu yangu, tukaambiwa Bwana Yesu akaenda Nazareti, sawa?
Yes. Yes.
Pale ndio alipolelewa, sawa?
Ndio.
Na siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya ibada au siku ya kulima?
Siku ya sadaka.
Siku ya Sabato ni siku ya ibada au ni siku ya kulima?
Siku ya ibada.
Siku ya ibada.
Ndio.
Tunaambiwa Bwana Yesu siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa nini?
Historia yake.
Kama ilivyokuwa kawaida yake, maana yake desturi yake. Sawa ndugu yangu, wewe umetoka Arusha na unajua Kiswahili zaidi, ama hujui?
Ndio. Najua.
Oh. Tunaambiwa kawaida ya Bwana Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi, sawa?
Ndio.
Sinagogi ni Kiebrania. Mimi nawe Waswahili, sawa ndugu yangu, hatujui Kiebrania.
Ndio.
Ama unajua Kiebrania?
Hapana.
Hata mimi sijui. Lakini Biblia imetutafsiria, tuangalie maana ya sinagogi ni nini. Sawa ndugu yangu, wewe hujui sinagogi maana yake na mimi sijui.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, haya mpe maiki, twende baba. Umuonyeshe, jisomee maneno magumu.
Sinagogi. Acha ione pia. Sikia akasema hajaiona.
Twende baba.
Sinagogi ndio hii hapa. Hapa hivi. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Wewe kibanda ya mboga ama kanisa. Hebu soma tusikie.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Ndio.
Wale wanadamu leo duniani wanaingia msikitini wanaitwa nani?
Waislamu.
Na wale wanaingia kanisani?
Kristo.
Yesu alipoingia msikitini, hebu mpatie dini, atakuwa dini gani?
Waislamu.
Na wewe kanisani unafanya nini? Na Yesu yuko msikitini. Ndugu yangu, ama kuna kibarua umepewa pale kanisani? Ndugu yangu, Yesu yuko wapi?
Ndio. Niingia msikitini.
Na wewe uko wapi?
Kanisani.
Ukimpinga Yesu ukaenda kanisani na yeye yuko msikitini, utapata ufalme wa Mungu?
Sijakuelewa.
Utapata. Lazima tumfuate nani?
Yes.
Na Yesu yuko wapi?
Msikitini.
Uko tayari kumfuata Yesu wa Muislamu?
No.
Haya, mpe mic hiyo mwingine. Tunakufikishia tu. Mpe huyo wa mwisho.
Unamwona ako kama
Oh, amepewa kazi.
ako live.
Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Yes. Amen.
Mimi naitwa Ali. Unasema amen hata unitakii?
Mimi naitwa Duncan.
Hata unitakii baraka ya Mungu?
Nakutakia.
Oh, unanitakia.
Yeah.
Lakini umesema amen.
Amen.
Ukiambiwa amani ya Mungu pamoja nawe, unasema nawe pia. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Ukisema amen maana yake umemtukuza Mungu ukajitakia peke yako.
Sio hivyo. Yeah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Duncan.
Wewe unaitwa Duncan.
Yes.
Wewe Muislamu Duncan?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Kuna swali ya kuuliza walimu, una swali ya kuuliza Waislamu. Mimi ndio nimesimama kwa niaba ya walimu na mimi ni mwanafunzi tu.
Okay, sina swali ya kuuliza labda uniulize.
Oh, una swali ya kuuliza Waislamu. Yaani Wakristo wanakosa swali ya kuuliza Waislamu.
Si ati hatuna swali.
Biblia inasema Yesu ni Muislamu
Haiwezi kuwa Muislamu.
na anaingia msikiti anaitwa nani?
Okay, nisomee kifungu ambayo inasema ya kwamba Yesu alikuwa ameingia msikitini.
Tuulize hivi, Biblia imetuambia maana ya sinagogi ni nini?
Sinagogi inakwanga ya kwamba ni mahali ya kwenda kusali.
Mahali pa kusali inaitwaje kwa Kiswahili?
Inaitwa kanisani.
Inaitwa kanisani.
Yes.
Imeandikwa wapi sinagogi ni kanisa?
Oh,
Mimi nitakuonyesha kwa Biblia sinagogi ni msikiti.
that's why nimekuambia aje. Hata mimi nataka ya kwamba uniambie mahali imeandikwa ya kwamba Yesu aliingia msikitini.
Wewe ukienda kanisani unakuanga dini gani?
Mimi nakuwa Mkristo.
Mimi nikiingia msikiti nitakuwa dini gani?
Unataka kuniambia
Wale wanaingia msikitini wanakuanga na dini gani?
wanakuanga Waislamu.
Tumeambiwa na Biblia Bwana Yesu akaingia sinagogi, tukapewa tafsiri ya sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Okay, sinagogi penye sisi tunajua kama Wakristo.
Kama unajua na kama Biblia.
Penye mimi najua kulingana na Mkristo.
Hiyo imeandikwa Biblia ni uongo.
Sasa nimekuambia aje? Nataka nijue hiyo kifungu ambayo inasema ya kwamba sinagogi.
Oh, mpe mic yule, kumbe unataka kujua. Rudia hiyo ya nini maelezo magumu. Na mpatie Biblia moja kwa moja jiangalilie.
Ya sinagogi ndio hii hapa. Onyesha. Unajua hii yako live. Dogo sasa sijui kama ataiona.
Hebu mpe mic huyu mwingine. Huyu katikati mpatie mic.
Tulia kwanza. Unajua hii yako live.
Hiyo kwa live mpatie huyu. Mpatie huyu mwenye mpatie huyu mwenye blue. Ndugu yangu.
Eh,
Hiyo andiko imesema sinagogi ni msikiti, ni ukweli ama ni uongo?
nimesikia imekuwa ukweli.
Ni ukweli eh? Kwa hivyo Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Nakuwa Muislamu.
Asante sana. Unampenda Bwana Yesu?
Mimi nampenda Bwana Yesu.
Asante sana. Yesu akienda kanisani, mimi naye tuende wapi?
Eh?
Yesu akiingia kanisani, mimi naye tuingie wapi?
Eh. Sisi
Yesu akiingia kanisani, mimi naye tuingie wapi?
tuingie msikiti.
Ina maana Yesu yuko kanisani?
Yuko kanisani.
Asante sana. Uko tayari kumfuata Yesu kuingia msikitini?
Sasa hiyo mpaka nijipange kwanza, siwezi ingia tu nijiingize tu
Mpaka ujipange.
mpaka niangalie ndani.
Ndugu yangu.
Najua hata saa hii niingie kwa msikiti, yani nisilimu nikuwe Muislamu. Sidhani kama nitaingia kwetu.
Kwa nini?
Hapana.
Kwani kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kitale.
Kwani wewe kwako lazima uingie kwenu, si uingie kwako?
Kwangu kuingia sio shida, lakini
Asante sana. Kama unaingia kwako, kwenu hata hakuna shida. Walio wengi ni Waislamu. Wengi sana.
haina shida. Unajua mtu anajipanga ndiye anafanya kitu.
Oh, unajipanga ndio unafikiria. Hebu mpe mic ile anakuuliza. Waislamu ni mkono kidogo, Waislamu wote.
Habari gani?
Allahu Akbar. Ah, keti chini. Ndugu yangu mwenye tai, barikiwe sana. Najua umetoka kanisani ukatuombea sisi sote, tubarikiwe sana. Njoo baba. Hebu mpatie kiti baba. Inaonekana huyu ni mwinjilisti. Waislamu pande hii, babu salimie ndugu yangu. Ah, umesikiza sana na wewe pia. Salimie baba. Unasikiza tu. Hii ni neno la Mungu. Na sisi sote tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu. Kwa hivyo karibuni sana. Ndugu yangu.
Nataka kuuliza swali.
Lete, lete. Kumbe ulikuwa unakaa na swali. Lete.
What is the difference between Christianity and Islamic religion?
Asante sana.
Two, and I want you to be particular about the Mecca, the Hajj, and even to getting to religious conviction. What is religion to you? What is religion to you? Before getting to fundamentalism, yeah, I want you to get it.
Na huyu ni kizungu mweusi. Mzungu mweusi.
I want you to get it to me the difference between being a Christian, Christianity, being a Muslim and a Muslim. And I want you to be particular.
Asante sana.
And the tenets, the five tenets of Christianity that differs between Christianity And Islamic religion, and why is the religion there, and why is the movement to Mecca, and why Abraham and Isaac, what happened?
Asante sana.
And let me tell you, dogmatism.
Unauliza swali ama unahubiri? Sitakuelewa.
Sasa kizungu ndio mingi.
Ndio Kizungu, unajua mimi sikusoma.
Sasa
Kuvaa Kiswahili. Kiswahili.
Umesikia, that is what you
Maana ya Uislamu na maana ya Ukristo na kwa nini watu wanaenda Mecca na Ibrahimu na Ismaili.
yeah. Yeah. Na kwa nini Waislamu wanadhani Wakristo ni wabaya na Waislamu utukufu wao ndio muhimu? Kwa sababu mimi nishaenda mpaka Mecca, nikaenda Marrakech.
Aha. Aha.
Wengi wenyu hawajaenda.
Mimi najua wewe ni mtu wa Nyanza na huko umetembea vizuri sana.
Na nataka kukueleza, nataka utueleze why should I, Walter Odhiambo, niache Christianity niingie katika Uislamu?
Kama Kizungu nimeelewa tu. Uislamu. Asante sana. Mimi hebu mpe mic yule.
Yeah.
Mpe mic yule basi. Si umemaliza?
Nataka unisomee zile buki za Torah za Enoch, za Abraham, nazijua zote.
Asante sana. Unazijua?
Alafu Karl Marx alisema kitu moja,
Asema nini?
religion is the opium of the masses, the spirit for the spiritless world, the hope for the hopeless people.
Haya, mpe mic yule.
Are you doing it for dogmatism?
Hebu mpe mic yule. Na tena mnaenda.
Why are you running?
Kwa nini mnaenda?
Why are you running, my friend?
Kizungu kingi tu. Hebu mpe mic huyu. Mpe mic huyu mwenye tai. Kizungu kingi. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Yes. Amen.
Kuna swali ya kuuliza Waislamu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Kevin Nyongara.
Wewe unaitwa Kevin. Mimi naweza elewana na Mswahili mwenzangu kama wewe.
Mimi ni Mkisii.
Wewe Mkisii.
Ndio.
Nimekuuliza dini yako, sijakuuliza kabila yako.
Dini yangu ni Full Gospel.
Full Gospel.
Ndio.
Imejaa kabisa.
Hapana. Hiyo ni jina tu la kanisa.
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Hapana, labda wewe uniulize ndio.
Asante sana. Ndugu yangu, kule Full Gospel mnampenda Yesu?
Ndio.
Asante sana. Na kanisa ya Bwana Yesu ilikuwa inaitwaje? Yako ni Full Gospel, yangu ni msikiti. Na ya Yesu ilikuwa inaitwaje? Sababu ulisema huna swali, mimi nakuuliza tu, ndio swali kidogo tu. Kanisa ya Yesu, ili mimi na Yesu tusipotee, ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Tembo.
Ilikuwa inaitwa Tembo. Na kwa Kiswahili
Msikiti.
Tempo ni msikiti? Tempo sio msikiti, ni hekalu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Wale wako hekaluni, unajua ibada yao ni gani?
Karo ni moja tu.
Hiyo moja, kuna wanadamu wako ndani wanaabudu.
Ndio.
Wanafanya ibada namna gani?
Si ni kawaida tu unaenda kutubu dhambi.
Oh, unaenda kutubu dhambi tu. Oh, na kupiga magoti, unatubu dhambi.
Na kumrudishia Mungu ni asante kwa yale yote amekutulinda.
Asante. Kumbe ni hivyo. Haya, mpe mic yule 11:1. Ufunuo. Je, watu wanatubu dhambi huko? Wanapiga magoti?
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Nikapewa manzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
na madhabahu na hao wasujuduo humo.
na madhabahu. Angalia huku, na hao wasujuduo humo. Hivi mpe mic. Ndugu yangu,
Ndio.
tuseme ukweli Wale wanadamu wako duniani wanaabudu namna hii, wanaitwaje?
Waislamu.
Na watu wa hekalu wanasujudia nani?
Yesu.
Wewe unamsujudia nani? Kwani wewe unamsujudia Yesu? Wewe unamsujudia Yesu?
Yesu Kristo
Kumbe unamsujudia Yesu. Na Mungu nani anamsujudia kama tunamsujudia Yesu?
pia ni sisi tu.
Pia ni sisi tu. Asante sana. Je, wewe Yesu ulimsujudia Mungu au wanadamu walikusujudia? 26:39 Mathayo. Tuangalie Yesu alikuwa anamsujudia nani? Na wewe unafaa kumsujudia yule anamsujudia Yesu. Sawa ndugu yangu.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema.
akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, mpe mai. Wewe unaomba Yesu
Naomba Mungu.
na Yesu anaomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo wale watu wako kwa hekalu wanamsujudia nani?
Mungu.
Ambaye alimuumba Yesu na akatuumba sisi sote, sawa?
Ndio.
Asante sana. Tumepata hekalu, watu wanasujudu. Wanafanyaje? Wanamsujudia Mungu, sawa?
Ndio.
Na wale wanadamu wanamsujudia leo duniani ni watu gani? Wakristo ama ni Waislamu?
Waislamu.
Na Biblia inakuamrisha uwe nani? Tuseme ukweli, eh? Tukisema ukweli, ukweli tutoka uhuru. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Ni hivyo.
Unafuata Biblia wewe?
Ndio, mimi nafuata Biblia.
Haya, mpe mic 22:9 Ufunuo, hapo hapo kwa Ufunuo. Kumbe unafuata Biblia.
22:9 inasema hivi. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii.
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Kitabu gani baba?
Hiki,
Kama unashika maneno kitabu cha Biblia,
msujudie Mungu.
kama unashika maneno ya Biblia, umsujudie Mungu. Mpe mic. Ndugu yangu, umesema unashika maneno ya Biblia, sawa?
Yes. Ndio.
Biblia inazungumza na wewe, inakuambia kama unashika maneno ya Biblia ufanye nini?
Mjivunie Mungu.
Umsujudie Mungu, sawa?
Ndio.
Sawa ndugu yangu. Kati ya Waislamu na wewe Mkristo, wale watu wanatimiza hiyo andiko ni watu gani?
Ni Waislamu.
Na wewe unatumia kitabu gani?
Ni hii tu.
Hiyo ya Biblia.
Ndio.
Na Waislamu wanamsujudia nani?
Mungu.
Wanafuata amri ya nani?
Ya Mungu.
Wewe unafanyanga ibada namna gani kanisani?
Unajua kila kabila au kila dini iko na jinsi ambavyo inamwabudu Mungu.
Biblia ni ya Wakristo ama ni ya Waislamu?
Ni ya Wakristo wote.
Biblia ya Wakristo imekwambia kama wewe unanitumia umsujudie nani?
Mungu.
Unafuata maneno ya Biblia ama ukatae?
Si lazima ufuate maneno ya Biblia.
Ni lazima
Ufuate.
Ukifuata utamsujudia nani?
Mungu.
Na ukisujudu kule nyumbani, watu wako wakakuona unasujudu, watasema ndugu yetu amekuwa nani?
Muislamu.
Biblia inakuamrisha uwe nani? Ndugu yangu, hii Biblia inakuamrisha umsujudie Mungu, sawa?
Ndio.
Na wale watu wanamsujudia Mungu ni watu gani?
Ni Waislamu.
Na wewe Biblia inakutakia uwe nani? Ndugu yangu, Biblia inakutakia uwe nani? Haya, uliza swali sasa. Nimeambia nikupatie nafasi, uliza swali. Waislamu mko pande hii, Waislamu wote. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Njoo umecheka baba, nafurahi sana bwana. Nilifurahi sana kuona Adidas, Adidas, barikiwe sana. Salimia bwana.
Njoo bwana. Hii nafasi ni yako, tulia hapa. Uliza swali. Uliza swali, kwa nini Waislamu mnasema Yesu si Mungu? Kwa nini mnasema Yesu si mwana wa Mungu? Kwa nini mnasema Yesu hakukufa wala hakufufuka wala hakusulubiwa? Swali yako uliza.
Swali langu ni kwa hivyo sisi kama Wakristo tuache kuabudu Mungu, tufuate jinsi ambavyo Waislamu wanafanya.
Asante sana. Walimu, ndugu yetu anauliza, sisi Wakristo tuache Ukristo, tuache kumwabudu Mungu, tufanye vile Waislamu wanafanya. Sijui nani atapanda. Ustadh Salim, naambiwa nafasi ni yako. Je, Wakristo wawache mambo yao wafate Uislamu? Karibu sana Ustadh.
Ambia kuja aketi hapa na kizungu yake. Kuja uketi hapa hivi my brother. Just have a seat hapa hivi. On this other side, no. Najua shida yako, you have taken some a bit of wine, huh? That's the problem with you guys. Relax. I'm coming to you. Brother, swali yako unauliza mwachane na Ukristo ndio mkuje kwa Uislamu. Just sit down. Shida yako sana nimekuita na nimeona uko hangover kidogo, lakini kuna swali uliuliza ambayo ina make sense. The difference between Muslim and Christian. Yeah, there is a big difference because you Christian, you don't worship the truth God. You just worship a human being. That's the problem. I will show you. Just relax. Brother, tatizo unauliza muache Ukristo kuabudu Mungu. Kwanza hauabudu Mungu wewe. Kila kitu unafanya huwa mnaomba. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Kufanya ibada lazima upeleke uso wako chini. Bila kupeleka uso chini haujamwabudu Mungu. Hiyo ndio inaitwa ibada. Kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini. The way wewe saa hiyo umeketi chini hapo, unaweza muomba Mungu. Unaweza omba Mungu ukiwa unatembea, ukiwa unaendesha pikipiki unaweza omba Mungu. Lakini kuabudu Mungu, sikiza Yesu anasemaje? 4:10 kitabu cha Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani.
Alafu msonge hapo usije ukaguswa na hiyo gari. Nafasi iko kubwa sana pekee.
4:10 Mathayo.
Muonyeshe vizuri.
4:10 ndio hii. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa sababu ni kitu imeandikwa,
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Sikiza, ukisujudu ukipeleka uso chini, Yesu ndiye anasema imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako, maana yake upeleke uso chini.
umwabudu yeye peke yake.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wakati unaabudu Mungu unapeleka uso wapi? Chini. So wewe hauabudu Mungu, ndio unaona tunakuita sasa. Tunakuita ili uabudu Mungu. 3:64 Qur'ani. Simu sijui tufanyeje. 3:64 Qur'ani. Waambie watulie uko katika dawa.
Ngapi ngapi?
3:64 Qur'ani.
364 Qur'ani. 364 inasema.
Naam.
Haya, angalia vizuri. 64 inasema.
3:64.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu,
Unaona kazi ambayo tunafanya ni kukuita uje katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi Waislamu na baina yenu nyinyi wa Kristo. Neno gani hilo?
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba Unasikia? Kumbe tunawaita tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tusiabudu Muhammad wala tusiabudu Yesu wala tusiabudu Mungu watatu ndani ya mmoja. Malisia wala baadhi yetu
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa wala Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, tukasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja. Hiyo ndio inaitwa shirki. Malizia.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wala baadhi yetu
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tunanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Patie microphone.
Anayo.
So kazi yetu tunawaita muabudu Mungu wa kweli, kwa sababu sasa wewe haujai muabudu Mungu tangu uzaliwe. Ndio tunakuambia uachane na huko ukuje katika Uislamu ndio muabudu Mwenyezi Mungu.
Ningependa unisomee katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 3.
Naam. 24:3 baba, haraka haraka.
Mathayo 24:3 inasema haya mambo ya Mathayo 24 aya yake ya 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho ya dunia?
24:3. Na asante.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema mpe mic. Patia microphone.
Anayo
Naam. Umesomewa?
Ndio. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu alikuwa ameketi katika mlima wa Sayuni au Mount Olive, wanafunzi wake wakaenda polepole hadi kwake Yesu, wakamuuliza Yesu, tuonyeshe ni ishara gani au ni kitu gani au ni picha gani inatuonyesha ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Naam. Naam.
Naye Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba katika hizi nyakati za mwisho kutakuwa au kuna mtu atakuwa anajipenda yeye mwenyewe, au kuna wenye watakuwa wanajipenda wenyewe badala ya kupenda wenzao, na wengine au na manabii wengi watakuja katika ulimwengu wakiwaambia ya kwamba mimi ndiye the Messiah, na watatanganya wengi.
Wanaosema Yesu ni Kristo ni Waislamu wa Kristo?
Kwa hivyo
Ndio nakuuliza, wanaotangaza kila siku huku Yesu ndio Kristo ni nani? Ni Waislamu wa Kristo.
tunatangaza aje?
Wale wanasema Yesu ndio Kristo, Yesu ndio Kristo, ameonekana hapa leo, anatenda mema, ni Waislamu wa Kristo.
Hapana, hakuna. Wanasema Mungu ndiye Kristo.
Mungu sio Kristo. Kwanza zao ni waongo.
Kwa
So nyinyi ndio waongo. 24 24 hiyo hiyo Mathayo amesoma 24:3, twende 24 24.
hapa 23, 24, 24 inasema,
Nyinyi ndio mna uongo, hiyo ndio mnaambiwa sikiza habari.
kwa maana baba, inawezekana yeye ni Mkristo wa kweli.
Teremka.
Inasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo
Kwanza watatokea Makristo wa uongo. Wewe labda ni mmoja wao waongo. Malizia chini.
na manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo, wale ambao wanatembea Kenya nzima wakisema wao ni manabii. Hauwezi pata Muislamu hata mmoja anajiita nabii, atawekelewa viboko, kwa sababu Yesu alikuwa amekataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, hakuna nabii baada yake. Tunaambiwa na manabii wa uongo. Malizia.
nao
Nao hawa manabii wa uongo,
watatoa ishara kubwa na maajabu.
mpe microphone. Hawa manabii wa Kristo hawa wanazunguka kila wakati. Hata kuna mwingine saa hii sijui anatoka Mombasa, sijui Ezekiel, sijui nani, naye anafanya fanya vitu vyake. Wanaambiwa watatoa ishara.
hapana.
Malizia, hakuna hapana, malizia chini, sikiza uongo wao.
Wanapinga andiko.
Hauwezi kuwatetea, labda upinge Yesu useme Yesu ndio mwongo. Malizia chini.
Inasema na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata ya makini hata walio wateule.
Mpatie microphone.
Anayo
Wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu ni Waislamu wa Kristo.
Wakristo.
Pepo toka in the name of Jesus ni Waislamu wa Kristo.
Kristo.
Wakristo wanaoponya watu. Oh, viwete watatembea leo, vipofu wataona. Oh, baba Kurinai ni Waislamu wa Kristo?
Najua si mtu anaponya mtu.
Nimeuliza wanaofanya ni Waislamu wa Kristo?
Wanasema lakini sitaiona.
Wanaosema ni Waislamu wa Kristo?
Ni Wakristo.
Asante. 7:21 Mathayo, Yesu anasemaje? Wote ni bure.
Bure.
Sasa habari.
7:21 Mathayo.
Haraka haraka baba.
Naye baba 7:21.
Unajua wewe umekuja vizuri lakini tena unaanza kuhepa. Wakati umeona kibao imerudi ni kwenu, nyinyi ndio mnatangaziwa na Yesu. Ndio unaona kila mtu anaanzisha kanisa yake, lengo na makusudi ni kupata sadaka, sio kuhubiri maneno ya Mungu. 7:21 haraka haraka baba.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Sikiza vizuri, Yesu anasema sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku hiyo, Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Patie microphone. Wanaofanya unabii kwa jina la Yesu nani?
Ni Wakristo.
Malizia.
Kwa jina lako. Pole baba. Kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako yeye Yesu tulitoa pepo. Pepo toka kila Jumapili. Pepo toka. Receive. Siku hizi hata kuna wengine wanatembea na mkwajo. Akifanya hivi watu wanaanguka. Zamani walikuwa wamezoea kitambaa. Sasa wanaenda wakiadvance. Malizia.
na kwa jina lako kufanya muujiza mingi.
Na kwa jina lako na kufanya miujiza mingi wanafanya kwa jina la Yesu. Sikiza, Yesu anawaambia watu ambao wanafanya miujiza kwa jina lake aje.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia dhahiri mtu yeyote anayefanya miujiza kwa jina lake.
sikuwajui nyinyi kamwe,
Siwajui nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Patia microphone.
Anayo
Kumbe mtu anayesema anafanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu anamkataa. Hii maiki lazima.
Najua
Sijajua. Kwanza tuangalie maneno ya Yesu. Yesu anasema wanaofanya miujiza kwa jina lake anawakataa,
ni Wakristo.
anawakataa. Anawaambia wanafanya maovu, na wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu Waislamu wa Kristo.
Ni Wakristo.
Kumbe mnafanya maovu.
Najua huwezi enda kanisa kwa sababu ya mwingine hata
Mimi sijasema uende kanisa, nimesema mambo ya miujiza. Yesu amesema ukifanya miujiza kwa jina lake unafanya maovu, kwa sababu ni kudanganya watu ili upate sadaka. Wewe kwanza unatoanga sadaka?
si ndio?
Nani alikuambia utoe sadaka?
Si mimi najiambia tu
Wewe ndio unajiambia. Na ukitoa unapatia nani?
si sadaka unatoa huko mbele.
Uko huko mbele unapea nani? Kwani hakuna mtu huko mbele? Huko mbele unatoanga unapea nani?
Iko kitabu huko
Hiyo kikapu ni nani anachukua? Mchungaji si mchungaji? Anayesema mtoe sadaka ni mchungaji si mchungaji?
sio mchungaji anakula hiyo sadaka.
Inakuliwa na nani? Kwani Mungu anakulanga sadaka?
Hapana, kuna penye naenda inasaidia, kuna watu ama watoto ambao ni wachane, inaenda inawasaidia.
Nani alikuambia upeane hivyo? Shida yako wewe hutaki kufa 6 6 9 Qur'ani, hebu muonyeshe na macho alafu twende kwa mwingine. Maana yake huyu unaona anajaribu kutetea kitu na anaona ni kiovu lakini anatetea. Sasa sadaka huwezi tudanganya ati inachukuliwa ati na maskini. Maskini wamejaa hivi, tuko nao hapa kwa kijiji, tena wanakufa njaa. Sadaka inakuliwa na wachungaji wanaishi Runda, tena anatembea na Range Rover na Prado, gari nzuri nzuri. Wewe usitudanganye bana. Kila wakati anakuambia panda mbegu. Saa hii hawapandi mbegu, anakuambia tuma 500 takupatia 50,000. Sijui wameanza kufanya beti hawa wachungaji wenu. Ninyi wacheni mchezo.
Alafu watoto hawakwangi wajane, wanakwanga mayatima. Sawa ndugu yangu.
Anayekuwa mjane ni yule mwanamke aliyefiliwa.
Ule mwanamke aliyefiwa.
Yaani wewe unadanganya mpaka ati watoto ni wajane.
Wajane.
Subhanallah.
Allah.
Sikiza habari 6:90 Qur'an.
Sadaka
9:60 Qur'an. Sikiza sadaka ni ya watu gani?
Angalia huko. Sadaka Hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Ehe. Hey. Patie microphone.
Anayo.
Kumbe wanaofaa kupewa sadaka ni maskini. Yaani wewe kwa kijiji hujui maskini ndio upeleke sadaka huko kwa kikapu. Wewe acha kutuenjoy bana mchana wewe. Yaani hapa kijiji yote hujui kuna maskini ndio uchukue upeleke kwa mtu huko anatembea na Prado. Yesu aliishi miaka ngapi duniani wewe? Hii maisha mbona inazima zima ikifika kwako?
Unaulizwa Yesu ameishi duniani miaka mingapi?
Aliishi miaka mingi, si ndio? Si ndio? Ama hata hujui? Ah, naikataa mike. Mpe huyu brother. Sogea pande.
Hapo baba.
Alafu kuna wale wanakujanga kuuliza maswali wakiangalia tu wakiona imefika saa 12 na dakika 10, 50 ama 40 wanakimbia kwa kiti.
Late hours.
Mbona wasikuje saa hii mapema mapema? Kuna yule alituambia jana atakuja, lakini wana timing ile saa ndio aseme sijajibiwa. Anasemanga sijajibiwa. Kuna Mkristo yuko na swali? Kristo ma yuko na swali, asije late late wakati time imeisha. Yuko? Yuko Mkristo? Hakuna. Lakini wacha ifike na dakika nini utamwona mbio. Brother, wanakuita nani?
Naitwa Osman Nyambura Juma.
Nani?
Ah, Osman, tena sauti nzuri tena strong. Ehe. Wanakuita nani? Amkaribishe huyu dadangu eh. Ni mgani huyu? Huyu ehe. Njoo njoo dada bana. Njoo nikusalimie. Wewe njoo na huyu mtoto kama ni wako njoo tu. Njoo kabisa, njoo nikusalimie dada. Ah, wewe pumzika hapo kwanza sijamalizana. Njoo dada wewe. Kusalimie eh. Dada mzuri njoo tu. Pumzikia hapa, kiti yako tena nimeiweka hapo iko fresh vizuri sana. Ah, tumesema wanakuita?
Niita Osman.
Eh?
Osman.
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 Muislamu eh? Oh. Ah. Sasa wewe pumzika tu.
Osman tulia huko. Sasa hiyo hata kitu nakuwa unapatia nafasi. Wewe tulia huko kando.
Aya, mpe dada.
Haya dada karibu.
Dada wanakuita nani?
Mama Brian.
Mama Brian, asante. Mimi wananiita Salim. Mama Brian, unaweza kuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Mimi niko na swali.
Hebu weka hivi ndio nikusikie. Ehe.
Mimi swali niko nayo
Hebu lete nisikie.
ni tuseme nikaa saa hii sisi wakati wa Christmas.
Ehe. Weka hivi wakati wa Christmas. Ehe.
Sisi tunakulanga peke yetu.
Nyinyi mnakula Christmas peke yenu.
Yetu.
Ehe.
Lakini Waislamu tunakula pamoja.
Waislamu?
Tunakula pamoja.
Oh, tunakula pamoja Idi. Oh. Asante sana. Kwanza wacha nikufunze jambo moja. Unaona chakula unapoweka wewe na bwana yako na watoto unaweka kwa sinia moja, mnakula pamoja, inaongeza mahaba, mapenzi kwa nyumba.
Ndio nauliza, kwa nini nyinyi msaidie maskini, sisi tusaidie maskini?
Weka hivi nikusikie.
Anauliza kwa nini hawa wasaidie maskini na hawa.
Na ndio nataka nimsikie.
Anauliza dada yetu.
Hebu mwekee tumsikie yeye mwenyewe.
Haya.
Hiyo mic mwekee kwa mdomo ehe.
Sisi nyinyi mnasaidia maskini, sisi tusaidii maskini.
Naam. Oh, ni kwa sababu dini yetu ndio imeamrisha tusaidie maskini. Lakini nyinyi kwa sababu hamna utaratibu wowote katika dini yenu, ndio unaona hamsaidii maskini. Nyinyi huwa mnasaidia matajiri. Maskini wanasaidia matajiri katika Ukristo. Lakini katika Uislamu kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ameweka utaratibu matajiri ndio wasaidie maskini. Lakini wewe unaweza pata unatembea miguu, lakini unatoa sadaka 500 kwa mchungaji anayetembea na Range Rover. Hiyo inakuwa kidogo akili haiendi vizuri, kwa sababu yeye ndiye angekupatia wewe unayetembea miguu. So nyinyi mnafanya awkward. Yaani Mungu anasema hivi lakini nyinyi mnafanya hivi. Wale ambao wako nazo ndio wanafaa kusaidia wale wanyonge.
Hiyo swali.
Pili, nyinyi wewe unasema mlikula Christmas mnakula peke yenu. Christmas ni nini kwanza? Weka hivi.
Krismasi ni kuzaliwa kwa Mungu.
Christmas ni, hebu mshikie tu hapo kidogo tu nimsikie. Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Je, kuna mahali popote uliona kwa Biblia mchungaji akakuonyesha Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu? Umewahi onyeshwa?
Itaonyeshwa.
Na hawezi kukuonyesha mchungaji, kwa sababu mchungaji hana haja na wewe.
Kuzaliwa kwa Yesu. Christmas ni mwizi aliachiliwa gerezani. 52:31 Yeremia. Na mchungaji anajua lakini hawezi kukuonyesha, kwa sababu akikuonyesha kesho pumzika hapo na kuonyesha.
Unaona? Ndio tunakuja.
Ndugathie huruka hau, huruka hau kuonie, ndĩrenda kuonie maandĩko wĩonere wewe mwenyewe.
Toradhie. Haya.
Wĩonere na maitho maku, muonyeshe kabisa, muonyeshe kabisa.
Haya ndio hii. Angalia dada, ndio hii.
Tara Biblia ĩyo.
Hii ni Biblia.
Rĩu nĩ ibuku rĩa Jeremia 52:31,
Ama tukusomea nyumbani.
Hata Kikuyu iko.
Hata tusome ya Kikuyu.
52:31. Msomee hiyo tu.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Wale mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu,
mfalme wa Yuda,
tena ni mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12.
Ndoigwa mwezi wa 12 ndio tunaita Disemba, niguo twikiraga mambura ati nĩ magũciarwo Yesu, na hakuna kitu kama hiyo.
Asante sana kameme vizuri.
Ilikuwa ni mwezi wa 12 ndio Disemba. Sikiza tarehe ni ngapi?
Siku ya 25 ya mwezi,
Tena ilikuwa ni 25th December. Sikiza nini kilichotokea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika kumiliki kwake,
Evil Merodaki katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Akamuinua.
kwanza ya kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
mfalme wa Yuda,
Yana ametolewa kwa mtu.
Unaona nĩ mũici nĩ warutirwo jera tondũ arĩ mũici nĩ kũiya aiyĩte akaohwo ohwo mfalme wakati amekuja akamtoa gerezani.
Aiyĩte kĩ?
Aiyĩte kĩ indo iria aiyĩte hatiandĩkirwo, no nĩ handĩkĩtwo no warutirwo.
Wandĩkĩtwo kũ?
Hau imeandikwa hapo. 25 December ni mwizi alitolewa gerezani, watu wake wakafurahia. Sio kuzaliwa kwa Yesu.
Eh.
Kama Yesu amezaliwa, hebu sikia amezaliwa mwezi gani? 1:26 Luka, muonyeshe na macho.
Mambo ya Luka 1:26 inasema mwezi wa 6
Muonyeshe na macho. Sikiza dadangu, mwezi wa sita, mwezi wa gatandatu, mwezi wa sita,
kabisa.
muonyeshe Luka 1:26.
Hii simu si FM, ni Kameme FM. Inasema mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu mwezi wa sita kwenda wapi?
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Na
Naye akapeleka sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Na jina lake Mpe microphone.
Anayo.
Tunaambiwa mwezi wa sita Mariamu anaambiwa atachukua nini? Weka maiki hivi nikusikie.
Mimba.
Mimba. Wewe ni mwanamke, ukipata mimba mwezi wa sita utazaa mwezi gani? Wewe mwenyewe ukipata mimba mwezi wa sita utazaa mwezi gani? Na mimba inakaa miezi 9.
Mwezi wa tatu.
Kumbe kama Yesu alizaliwa, alizaliwa mwezi wa ngapi? Na wewe unasherehekea Disemba. Mbona vyenye umedanganywa?
Wacha tuende hiyo njia.
Na ndio tunaenda hiyo ya kudanganywa. Hiyo ndio tunaenda hivyo.
Wacha tuende.
Sasa kabisa, wala mimi sikwambii uache hivi ama hivi.
Mtu akae na Mungu wake.
Nataka nikuonyeshe tu ile kitu iliyokuwa kweli, ni ima ufuate ama ukatae. Wewe ukienda haja kubwa haja ndogo unatumia nini?
Mimi natumia tishu.
Natumia tishu. Na mimi nikienda natumia maji. Haja ndogo haja kubwa natumia maji. Wewe unajua Biblia inaamrisha watu watumie maji wakienda haja kubwa na haja ndogo.
Wewe tumia kile unatumia na mimi nitumie.
Asante. Lakini haupendi usafi kwani dada? Kwa sababu kwa mfano nataka nikuhoji. Huyu si ni mtoto wako uko naye? Akijiendea haja, umuoshe na maji Na uvalishe nguo mpya au uvalishe nguo mzuri na umemwosha vizuri na maji huyu mtoto, na mimi niende haja nitumie tisho, alafu wewe ukikuja nyumbani kwangu usikie kunanuka harufu, nitaangalia huyu mtoto niliosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Utaangalia ule alijipanguza na
Kumbe nyinyi mnajua tisho imalizi uchafu, nyinyi wa Kristo, na mnaendelea kutumia hiyo tisho.
Na sasa nauliza, mnataka watu wote wakuja msikiti? Kwa nini?
Sitaki watu wote wakuje, sitaki watu wakuje msikiti.
Wewe kaa na Mungu wako na mimi kaa na
Nataka watu wafuate maneno ya Mungu. Mungu anasema usafi ni kitu muhimu, watu watumie maji katika Biblia 9:10 Waebrania. Sasa kwa nini unaikataa kutumia Biblia?
Biblia imekataa makaratasi, imesema maji.
Ngoja kwanza, mpe mic. Mpe mic.
Hakuna usafi hapo. Juu ile uchafu unaenda kupangusa, unapangusa na mkono. Hakuna uchafu.
Ngoja kwanza, dada, nataka unifunze vizuri.
Hakuna usafi.
Nataka unifunze vizuri. Huyu mtoto wako akijiendea haja, huwa unampanguza na mkono ama na mguu?
Na tishu.
Huyu huyu. Au mwoshangi hiyo sehemu?
Hapana.
Kumbe hata saa hii iko na uchafu. Weka mic hivi nikusikie.
Hakuna uchafu.
Sasa itakosaje uchafu na uioshangi?
Unaosha na maji saa ile unaenda kuoga. Kuna wakati wa kuoga na kuna wakati wa kwenda haja.
Na hiyo wakati wa kuoga unagusa hiyo sehemu yake ama unaiacha hivyo?
Unapanguza na tishu.
Kwa bafu. Kwa bafu unakuweka na tishu ya kupanguza.
Kwa bafu unaenda kuosha mtoto, unamuosha na maji.
Unamuosha mpaka hiyo sehemu ama unaiacha hivyo?
Unaosha na maji.
Unaigusa na mkono? Si unaona hiyo ni uchafu, mbona unagusanga?
Choo, kuna tofauti ya choo na tofauti ya uchafu.
Kwani kuoga ni maana yake ni nini? Kuoga si ni kutoa uchafu?
Hakuna hiyo, kuna kuoga na kuenda choo.
Ndio nataka nijue, ukienda kuoga unaendanga kutoa uchafu kwa mwili ama unaendanga kuoga kufanya nini?
Naendanga kuoga, mtu anaendanga kuoga apumzike. Na mwili yako ikae safi.
Sio kutoa uchafu. Sio kutoa uchafu.
Kuenda choo ni kuenda, unaenda choo, ukienda choo, nyinyi mnabebanga maji, sisi tunabeba tishu. Tofauti ni gani?
Tofauti ni moja, nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Ukitumia tishu, nguo ya ndani ukiangalia pale katikati lazima itakuwa na uchafu.
Hata ikue tishu ama ikue maji, lazima utafua hiyo nguo.
Tunafua lakini yetu haina uchafu, lakini yako lazima itakuwa na uchafu kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Karatasi inapaka uchafu.
Maji ndio imalizi uchafu.
Ai, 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 ai. Yaani nyinyi Wakristo mnafunzangwa ati maji haimalizi uchafu. Kwani nyinyi mlienda shule gani? Shwari. Yaani Wakristo sijui tuwarudishe mambo ya hygiene, kitu inaitwa Atulia dada, usiondoke. Usiondoke dada bana.
Aya ndio ameenda. Wacha tusome aya.
Vikerelia, sikiza hii nikisoma tu.
Sikiza hii aya.
Alafu ndio uondoke basi. Dada yuko na nini vizuri?
Uko naongea vizuri tu. Japo unakataa usafi.
Anakataa usafi.
Anakataa usafi tu.
Hebu nione Waislamu tuko ngapi? Tuweke. Wakristo tuko ngapi? Wakristo. Wakristo wako ngapi hapa? Yaani Wakristo wameisha hapa Kayaba.
Wote wako nyuma, wote ni Wakristo.
Ni wewe tu umebaki. Utaenda kanisani ujipate uko peke yako. Uko na swali eh?
Iko wengine wanainua mkono pale.
Wako wapi? Hebu nione Mkristo. Hakuna, wameisha. Ni huyu dada tu na nani?
Na leo ni siku ya mwisho.
Na ile
Brother njoo nisalimie. Leo ni siku ya mwisho. Tunamalizia leo. Njoo nisalimie brother. Ako wapi huko nyuma? Brother njoo nisalimie.
Njoo.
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 Leo ni siku ya mwisho bana. Ulize swali moja hapa.
Bana.
Hata mpe dada ni ako wapi? Brother njoo. Nataka uulize hiyo swali hapo.
Pande hii. Weka hapo. Na mbona umeenda mbali?
Mpe microphone dada, anasema amepata swali.
Pako na swali eh?
Mpe microphone.
Haya.
Na watoto wasonge hivi.
Nauliza, Waislamu wanaua siku hii Wakristo. Waislamu wanaua Wakristo. Kwa nini mnatoa Wakristo kafara?
Asante. Asante, swali nzuri. Swali nzuri. Anasema asante.
Niko na wengi wameua.
Anasema Waislamu wanaua Wakristo, na hii ndio nosho imeenda sana. Sasa Qur'ani inasemaje? Qur'ani 5:34. Unajua hii ukiuliza imejibiwa na Qur'ani.
Qur'ani imekujibu kabisa.
Sasa Qur'ani inajibu namna gani? Ati Muislamu anaua Mkristo. Yaani wewe ukiona Muislamu anayemuua Mkristo atachomwa kuliko shetani. Yaani.
Muislamu akiua Mkristo, ule Muislamu atachomwa kuliko shetani, kwa sababu Mungu amekataza kuua nafsi bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Sikiza habari, Qur'ani 5:32 au 34.
5:32.
Haraka haraka baba.
5.
32, haraka haraka.
5:32 nasema.
Suratul Maida. Swali zuri sana ameuliza hiyo.
Maida nasema hiyo 32 nasema.
Naam.
5:32.
Soma.
Hai.
Kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya hayo
Ndio hiyo. Sikiza dadangu vizuri. Kwa sababu ya hayo,
tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu
Wewe sikiza dada, ukiua mtu mmoja hivi ukamuua,
bila yeye kuua mtu
bila ya yule mtu kuua mtu,
au bila yeye kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama umewaua watu wote.
Sikiza, katika Uislamu ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Sasa wewe unachomwa kuliko shetani. Muislamu hawezi kukudhuru, na Muislamu amekatazwa kudhuru mtu yoyote hata kama anaabudu mawe. Malizia.
Inaendelea kusema, na mwenye kumwacha
Na mwenye
mtu hai,
kumwacha mtu hai, ukasaidia mtu akaishi, usimuue.
kumsaidia kuishi, ni kama umeacha hai watu wote duniani.
Sikiza dada, ukiwacha mtu hai ni sawasawa umeacha watu wote hai duniani. Uislamu umepiga marufuku kuua mtu. Hauwezi kuua mtu. Ukiua mtu unaenda motoni. Ukisema wanaua, sisi 2007 tuliona watu wanachomwa kanisani.
Hatujaona
Sio Waislamu walienda kuchoma watu kanisani. Kulikuwa na kikundi inaitwa Mungiki hapa Kenya. Hawakuwa Waislamu. Hiyo ni vikundi vinafomiwa vya kufanya uhalifu, haihusiani na dini. Wale walichoma watu kanisani hawahusiani na dini. Hao ni watu individual. Hatuwezi kusema Wakristo walichoma watu kanisani. Kwa sababu sio Waislamu walienda kuchoma kule. Hatuwezi kusema ni Waislamu. Waislamu tunafuata Qur'ani, na Qur'ani imekataza 17:33 Qur'ani. 33 Qur'ani.
17:33.
Hakuna mahali tumeruhusiwa kuua mtu yoyote.
17:33 inasema, wala msiue nafsi
Sikiza, Mungu anasema wala msiue nafsi.
ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuua
Sikiza, usijaribu kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuua. Teremka chini usikie.
isipokuwa kwa haki.
Sikiza, isipokuwa kwa haki. Sasa sikiza, huyu anayeuawa lazima ahukumu jaji.
Akaihukumu hakimu,
Kama hapa Kenya kulikuwa na kinyonga, watu zamani walikuwa wanauawa, hawakuwa wanafungwa maisha kama wewe hujaishi Kenya. Ndio nasikia akihukumu jaji, maanake mkishika mtu anapelekwa kwa jaji, sio wewe umuue. Sikiza, akihukumu nani?
akihukumu hakimu
Akihukumu hakimu, hakimu ni jaji na kizungu.
kuwa mtu huyu anastahili kuuawa
Jaji ndio ahukumu, sio wewe. Wewe hufai kuua nafsi yoyote. Ndio unaona kuna mahakama zimewekwa. Saa hii ukishika mtu ukipeleka mahakama, jaji anasema huyu atafungwa maisha. Hiyo ni jaji ndio anahukumu, sio wewe. Wewe ukiua unaenda kuchomwa.
kabisa.
Ndio microphone.
Anayo
Na kwa nini mnashikanga Korani opposite?
Kushika opposite. Opposite aje?
Ikaangi, mshikangi inaandikwa opposite.
Qur'ani ina angalia, umekaa hivi, mkono wako wa right ni gani?
Imeandikwa opposite.
Hebu inua mkono wako wa right.
Imeandikwa opposite.
Mkono wako ya right ni gani? Mwache, ni hii. So Qur'ani inaanza right ikienda left. Lakini Biblia inaanza left ikienda right.
Biblia ndio ya ukweli, inaanzia. Korani ukiandika jina inakuwa opposite.
Opposite aje?
Iko opposite.
Wewe unajua opposite maana ya opposite?
Wayahudi wanaandikaje?
Hakuna shida dada. Sikiza Qur'ani mbili mbili Qur'ani. Alafu twende kwa wengine mbili mbili.
hiyo opposite kama alisikia
Angalia, unaona venye huyu anafungua hivi. Hivi anaanza na mkono wa right kwenda left.
inaenda
Lakini nyinyi mnaanza left mkienda right. Ukiona kitu inaanza left ikienda right ndio iko na matatizo. Lakini unaanza right ukielekea left. Hata vusuma unashika hivi right ukiendelea left.
Kabisa. Anasema 2:2 Qur'ani inasema hiki ni kitabu.
2:2 Qur'an.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'ani tunaambiwa ni kitabu hakina shaka ndani yake.
Uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe microphone.
Anayo.
Wewe unaiamini Biblia?
Sana.
100%.
100%.
Nikukague.
Nikague.
Haya, 2:8 Timotheo.
2:8.
Wacha nikukague, maana ni saa kuona, wacha nikukague. 2:8 tuone kama unaamini. Yaani hapa leo utaikataa Biblia hadharani mbele ya watu.
Leo utaikataa Biblia.
2:8 Timotheo.
2:8 Timotheo inasema.
Aha.
Naye baba inasema hivi, mambo ya Timotheo 2:8.
2:8.
Inasema 2:8 Timotheo wa pili, wa kwanza, wa pili.
Aha. Wa kwanza 2:8.
Kwanza baba. 2:8 inasema huyu atatoroka sasa.
Nataka tumkague udada. Huyu ni mtu mzuri hata ana tatizo. Soma.
Haya, sikiza vizuri. Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Oh, pole.
2:8.
2:8.
Leo kuna nini?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Asante.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante.
Vivyo hivyo
Hivyo hivyo wanawake
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Asante, leo amejistiri vizuri, teremka.
Pamoja na adabu nzuri.
Tena mwanamke awe na adabu nzuri, teremka.
Na moyo wa kiasi.
Tena lazima mwanamke awe na moyo wa kiasi, malizia.
Si kwa kusukwa nywele.
Hiyo nywele yake si ameshuka
kabisa, inakaa kama rasta.
Mpe mic.
Anayo.
Biblia inasema usishuke nini?
Nimeshuka.
Biblia inasema usishuke.
Usishuke.
Lakini wewe umeshuka.
Nimeshuka.
So wewe unaikataa Biblia?
Mnashukanga. Ninashuka, mimi nimeshuka live.
Sasa wewe unaikataa Biblia?
Mimi nimeshuka.
Rudia, Biblia inasema sio kwa nini? Sio mimi, unajua kama ni mimi nimeandika ni matatizo.
Inasema
Lakini Biblia inasema usishuke na wewe unashuka. So wewe unaikataa Biblia yako.
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Sio kwa kushuka nywele namna wewe umeshuka nywele. Mpe microphone.
Afadhali ungenyoa tu.
Mpe microphone.
Yaani unataka kuniambia hao wote wajashuka?
Biblia ndio imekataza. Hao wafuate Biblia, hao wanafuata Qur'ani. Qur'ani inawaruhusu, na Qur'ani haina tatizo na mwanamke nywele yake hata akiachilia ikuje huku chini, maadamu inaingia maji akitawadha haina shida. Lakini Biblia yako ndio inasema usishuke nywele, sio Qur'ani yetu. Bwana dada, unatuwekelea mzigo ambao sio wetu. Nyinyi wanawake mnahubiriki kanisani?
Tunahubiri.
Haya, 14:34. Ndio nakwambia tatizo wewe ni kuikataa Biblia. 14:34 Wakorinto wa kwanza.
Hata hii iko sawa tu.
Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza.
Yeye anasema wanahubiringi wanawake. Bwana asifiwe, asifiwe. Na ni mwanamke kanisani.
Haleluya. Alafu mwanaume anasema haleluya.
Na saa hiyo kifua iko wazi, amepiga miniskirt. Hapana.
Hapo umeongea ukweli.
Na ni makosa.
Asante sana.
Yaani nyinyi
Ni vizuri kusema ukweli.
Alafu amekula kula hizi kuku za broiler, sasa amejaza jaza, alafu ako pale mbele ya wanaume. Ndio maana hiyo kanisa ya wanawake inajaa wanaume tupu.
Na viazi ya kuchemsha mafuta.
14:34 inasemaje Wakorinto wa kwanza? Haraka haraka.
Bwana asifiwe sana. Na inasema hivi, wanawake na wanyamaze, wanyamaze katika kanisa,
Sikiza dada, sio mimi. Biblia inasema wanawake wanyamaze katika kanisa. Kwa nini?
maana hawana ruhusa kunena,
Kwa sababu mwanamke hana ruhusa kunena katika kanisa. Ndio Biblia yenu inasema. Malizia.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote.
Tulia, ameanza kuikataa Biblia. Na nilisema ataikataa, mpatie microphone. Asaanza kuikataa.
Umekataa?
Naona anauliza mwenzake, hii ni Biblia kweli? Kwa sababu kanisani hawahubiriwi hivyo. Kanisani ni kutoa tu. Kama kuna Mkristo hapa ako na Biblia yake, atoe, na kuna Wakristo wako na smartphone, wafungue Wakorinto wa kwanza 14:34 tusome. Ya maana dada, nilisema tu ataikataa Biblia yake kwa sababu kanisani anafunguliwa tu, anaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona.
Ataikataa. Mungu anakuona.
Mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Yaani umetoa tena anakuambia utabeba mzigo wako mwenyewe.
Yaani wakati amejaza mzigo, anakwambia mzigo ni yako.
Ndio unaona yeye anatembea na Range Rover, wewe unatembea miguu.
Ai?
Yeye ananona na bibi yake, wewe unakonda.
Unakonda.
Kwa sababu unampelekea pesa badala wewe uweke mwenyewe.
Na hiyo inakanyaga namba 11.
Malizia.
Na inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Wanawake. Malizia. Aha. Aha.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
Sio mambo ya kwenda kuuliza mchungaji.
maana ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Aha. Aha. Microphone.
Anayo.
So kuanzia leo Biblia imekukataza. Alafu sio wewe unaenda kuuliza mchungaji wa kiume maswali. Enda uliza bwanako nyumbani. Kwa sababu utafanya mbuzi ikuliwe hivyo hivyo na ni makosa. Wewe nenda ulize bwanako nyumbani. Wewe unaweza toka ati unaenda kesha. Unaenda kesha wewe? Unaacha bwanako nyumbani, wewe unaenda usiku yote mnabaki huko na mchungaji. Nyinyi mnacheza sana.
Sasa mnafaa kunyoroshwa viboko.
Waache hawa ni innocent. 56 Yeremia. Wale watu wana matatizo ndio hao.
Yaani mzee alale kwa baridi.
Hawa ni innocent.
Ai.
Unasikia amekuambia yeye, kwani Mungu anakudanganya?
Wewe.
Anakuambia hivi, anaacha mbwana kwa nyumba, yeye anaenda kesha.
Kesha.
Anakuja saa 9 ama saa 8, saa 9 ama saa 10 ya usiku. Ati ametoka kesha na mchungaji. Ati ni ndugu.
Ai wewe.
Wewe ndugu.
Ndio. Ndio moja.
Sikiza habari 56. Huyu dada ni innocent, wala siwezi mlaumu. Wale wachungaji wanachukulia advantage kwa sababu hawa hawasomi Biblia. 56 Yeremia.
Anasema, sikiza mambo ya Yeremia 56 inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao maskini wamewapoteza.
Haraka haraka baba. Aha. Watu wangu. Aha. Huyu ana shida, amepotezwa na mchungaji. Kwa sababu mchungaji anajua hayo maandiko lakini amsomei.
Pole sana.
Nilipomsomea ameuliza huyu, hii ni Biblia kweli? Alikuwa anauliza huyu kaka.
Huyo
Anamuuliza hii ni Biblia kweli? Kwa sababu hasana shaka, kwa sababu hajaisomewa.
anataka aone.
Hajaisomewa.
Haya.
Hajaisomewa. Mpatie brother hapa.
Haya.
Brother anakuita nani?
Robert.
Asante, mimi wananiita Salim, Muislamu. Wewe Robert, dini gani?
Kristo.
Aha, Mkristo. Aha, swali gani uko nayo kwa leo?
Niko na swali, kuna mahali nilikuwa napita hapa nikasikia kwamba unaongea kuhusu sadaka na sikufurahia jinsi ambavyo umesema.
Naam. Kuhusu sadaka.
Sikufurahia.
Sasa umekasirika kwa sababu nimesema sadaka ipewe maskini.
Hiyo haijanifurahisha sababu
Ulikuwa unataka ipewe tajiri.
sijasema tajiri anafaa ipewe Mungu.
Mungu anakulanga.
Anaipata kupitia kuna baadhi ya watu ambao wako na shida, hiyo sadaka inaingia kusaidia huko.
Na wale watu wako na shida ni maskini si maskini?
Ni maskini.
Na nimesema ipewe nani?
Lakini inapitia wapi?
Hakuna mahali Mungu amesema ipitie. 9:60 Qur'an.
Hata mimi ningependa kwanza mimi tusome andiko. Wewe si juu unakubaliana na Biblia kwanza?
Nakubaliana nayo vipengele. Alafu kabla hujafika huko, Yesu alikuwa duniani.
Yesu alikuwa duniani ndio.
Kuna siku moja alichukua sadaka.
Lakini ndio maana nakwambia soma Marko 14:41.
Nasoma kusomee, lakini Yesu alichukua sadaka.
Nasema kwamba Yesu alikuwa duniani kama mtu kama mimi.
Alichukua sadaka.
Angechukua sadaka na yeye alikuwa binadamu kama sisi.
Awachana Yesu. Kwani hao wanachukua sadaka sio binadamu?
Nasema kwamba tusome maandiko. Kama unakubaliana na Biblia,
Hebu soma hiyo andiko.
tuanzie Yohana 1:1.
Yaani
Yeah.
Leo sisi nataka tena.
mambo ya sadaka
Nasema kwamba tunaweka misingi. Sio umekuwa ukifunza hapo. Pia mimi naweka msingi. Kama unakubaliana na Biblia kwanza tusome Yohana 1:1.
Moja moja tusikie sadaka. Yaani
Si sadaka, nimesema mtumishi, wewe mwenyewe umeweka misingi katika mafunzo yako. So pia nipe nafasi tuanzie hapo.
Unaweka msingi kwa Biblia.
sijaelewa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ina maana haina msingi.
Ngoja kwanza tusipoteze watu. Ngoja kwanza.
Ndugu yangu.
Huyu kaka amekuja akasema niliongea kuhusu sadaka ipewe maskini, niliongea vibaya.
Nikamuuliza sadaka inafaa ipewe nani? Akasema inafaa wale ambao wanahitaji, wale wana shida. Nikamuuliza wale wana shida wanaitwaje na jina ingine? Ndio wanaitwa maskini, kwa sababu mtu ako Runda, mtu wa rais, mtu MP hana shida. So wale wako na shida ndio wanaitwa maskini. Akaniambia anatoa andiko kunionyesha sadaka inafaa ipite kwa nani. Ndio nikamuuliza, kwa sababu Yesu alikuwa duniani, kuna siku alichukua ikapita kwake ndio apatie maskini, ama maskini walipatiwa direct. Akasema tusome Yohana 1:1 anionyeshe sadaka inafaa ikuliwe na nani. Mimi najua nikiguza sadaka huwa nawaguza wachungaji na wanasikia uchungu, kwa sababu nafunga mlango wao wa kutafuta riziki. Soma 1:1 Yohana haraka haraka baba. Mimi najuanga hii ni vita.
Anasema nimpatie maiki.
Ampe.
Haya.
Nafikiria kwamba pia mimi niko na nafasi. Na nimesema kwamba ukisoma andiko moja hatuwezi elewa.
Time sio hii.
Nimeanzia huko kwa sababu nimekuuliza swali moja. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unayaamini maandiko? Biblia unaiamini? Unakubaliana nayo? Ndipo tukisoma hiyo Yohana 14:41 tutaangalia kweli kama unakubaliana na maandiko basi itakuwa ukweli ama itakuwa uongo. Ndio maana kuhusu sadaka
Kuhusu nini? Sadaka. Ipewe nani?
ipewe maskini, lakini itapita kwa kanisa, kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Kuna andiko inasema sadaka ipite kwa kanisa ndio iende kwa maskini.
Tuache hiyo basi, soma hiyo Marko 14:41.
Soma.
Oh, Marko 14:41.
Achacha baba.
Sawa sawa. Sasa amekubali ni Marko 11:44. 14:41. Sadaka iende kwa matajiri eh? Haya sawa.
Unaona mtu anafungua kanisa hapa, mwingine hapa, mwingine hapa.
Leo mtaona.
Lengo sio kitu ingine, ni sadaka, usidanganywe.
Oh, 12 41.
Kwa nini wasifungue tu mmoja waingie ndani? Kwa nini? Wakati yote wanahubiri mambo ya Mungu.
12:41. Iko
Na hapa Kayande hapa ukiangalia msikiti ni hii tu iko hapa.
Nianze 41.
Waislamu wote wanaenda hii. Lakini hapa ukiuliza kanisa ni karibu moja, kienda hapo kona ingine pale ingine, na kanisa iko na watu wanne watano, mbona msikuje tu pamoja?
Pamoja.
Lengo ni sadaka. Kwanza unaweka bibi yako ndiye anakuwa secretary. Ndio unone wengine wakonde. Hebu soma haraka haraka.
Treasurer ni dada yako, mtoto wako, ni ya Mungu.
Ripoti haraka haraka.
Hii biashara ya kanisa ni nzuri.
Sasa baba.
Inaingiza sana. Inasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano waitavyo watoavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Mpaka wapi? Mpaka 44. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Anataka mai, anataka mai.
Niendelee. Haya. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Haya.
Swali kwako, sadaka imetolewa kanisani haijatolewa?
Hiyo sio kanisa. Hakuna mahali imetaja kanisa. Rudia andiko. Hii ndio ujanja wachungaji wanatumia. Rudia andiko.
Mimi nasema kwamba tuanzie juu.
Anzia hata moja. Hii ujanja tunajua mahali mnataka kuibia sadaka.
Hakuna
Hii imesemekana imewekwa kwa hazina. Waislamu wana kitu inaitwa Betrumal. Betrumal, kila Muislamu analeta mali yake pale. Ile mali ikiwekwa inagawanyiwa maskini wale wana shida, na Muislamu ana ruksa pia ya kupeleka direct kwa maskini. Ndio Yesu alipokaa miaka yote hajaichukua sadaka na wanafunzi wake hawajaichukua sadaka. Sasa wewe usilete atikulete kwa hazina.
hazina, sio kanisa.
Hazina ni wanaita ni store, ni mahali ambayo inawekwa kitu ndio igawiwe maskini. 18:18 kitabu cha Luka.
Luka 18:18.
Mimi najua tu sadaka italeta tatizo.
Soma kidogo. Nimepewa aya nisome.
Mwache kwanza, mchukue.
Nimepewa aya.
Mpe.
Kama mwalimu unafunza, ni bora pia mimi nipewe nafasi yangu. Umepewa nafasi ukafunza yako, na mimi nasema tusome maandiko. Mbona unataka kutoka penye tulikuwa? Ilikuwa siku ya Sabato.
Yesu yuko kanisani kwa sinagogi.
Hiyo ni uongo. Hakuna mahali inasema Yesu aliwahi ingia kanisani. Mbona unadanganya mchana brother? Ama unatafuta nini? Kuna mahali inasema Yesu alikuwa kanisani?
Pinga, hakuna mahali hajasoma ndani ya Biblia.
Ikipatikana mahali Yesu alikuwa kanisani, mimi ni muongo na hii muhadhara sitafanya tena, tutolee. Tutolee mahali Yesu alikuwa kanisani. Itakuwa mimi ni mwongo na sitawahi fanya mkutano hapa. Na mimi na hapa ikipatikana nafunga hii mkutano naenda mahali Yesu amewahi ingia kanisani, tutolee. Si umesema iko, tutolee.
Shida si jina kanisa tu, linaweza kosa ndani ya Biblia, kwa sababu sisi hiyo kanisa ndio tunaishiria kama sinagogi ya ile wakati, lakini sisi tuko hapo kwa sadaka. Sadaka ilitolewa na kulikuwa na mkutano na ikawekwa pesa, Kristo akiangalia, tajiri wakatoa, maskini wakatoa. Pinga hiyo tena, tusome hiyo kitabu cha Malaki 3:10 kuanzia 8, kama sadaka haijatolewa.
Chukua mic.
Hai baba, huyu ako mbali sana, ako mbali.
Kwanza nataka msamuelewa. Mimi najua chenye anatetea. Ukiona hivyo anafungua kanisa kake.
Wewe uko na kibanda?
Tatizo ni moja, wachungaji wako nayo.
Hai.
Wako na hii. Ngoja kwanza. Haiwezekani Yesu awe hajielewi, wewe unamuelewa Yesu kuliko wewe. 18:18 Luka. Yesu anasema sadaka ziende kwa nani? Direct.
18.
Hakuna mahali amesema ziende kwa mchungaji. Kupatia mchungaji sadaka ni wizi. Ni wizi.
Ani wizi.
18:18 haraka haraka.
18 18 mambo ya yote.
Na nilijua tu nikiguza tu ka sadaka na huyu kijana labda amefungua ka kanisa kake.
Watachemka. Watachemka. Hapa na kibanda yako.
18:18 Luka haraka haraka baba.
Uko na kibanda ya kanisa?
18:18.
Sema takuchangia ujenge mawe.
Haraka haraka baba, inaisha
Inasema hivi. 18 18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
Yesu alimwambia apeleke kanisani.
Wewe, wakati wa Yesu hakuna kanisa.
Asante, tulia kidogo.
Hiyo hizi vibanda vyao hazikuwa anayo.
Tulia kidogo. Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Mpe huyu brother. Brother. Naona kaka tuna argue kitu hakuna, because wewe sadaka imeelezwa upatie maskini. Na wewe kama hutaki kupatia maskini, unataka kupatia mtu anatembea na Range Rover na anaishi Karen, wewe peleka, kwa sababu ni ujinga yako hiyo. Because utatoa 1,000 upatie mtu ako na Range Rover. Wewe unajua Range Rover inatoka pesa ngapi? Range Rover inatoka 27 million.
Najua.
Sasa wewe uko kwa kijiji, ndugu yako ako na shida, umeacha kumsaidia ndugu yako, umepelekea mchungaji anayetembea na Range Rover ya 27 million, na mimi nakwambia maisha ya Yesu hajawahi chukua sadaka, wewe unang'ang'ania tupelekee ule tajiri, tupelekee ule tajiri. Ndio unaona Kenya tuna maskini wengi. Kwa sababu akili hawafanyi nini? Hawatumii. Wewe ukipeleka sadaka na jirani yako amelala njaa, Mungu anakulaani kuliko shetani.
Umesikia?
Kwanza unafaa upatie jirani yako hiyo sadaka. Jirani yako hajapeleka watoto shule, wewe unachukua 5,000 unapelekea mchungaji, anashindwa kwa kupeleka pesa, anaanza kutangazia watu, mimi nanunuanga gari kama mpira ya kuchezea. Ndio unaona wachungaji siku hizi wako na proud hivyo. Kwa sababu baadaye uchukue hiyo 5,000 ulipie jirani yako mtoto aende shule. Mungu akubariki. Ule mtoto akisoma aseme ni jirani yangu ndiye nililipia, mama yangu alikuwa hawezi. Mungu mbariki. Wewe unasema mafunzo hutaki. Wewe unataka mafunzo ya kupelekea matajiri. Zidi kupelekea matajiri, wewe baki maskini. Sisi hatuwezi kukukataza, lakini tunakuambia hii ndio njia. Sadaka imetengenezwa kwa ajili ya kusaidia wale wanyonge, wale ambao hawajiwezi. Mtu hawezi nunua kiatu, ndio unampatia 1,000 akanunue kiatu. Wewe ukipatia mtu anatembea na Range Rover 1,000, hata mafuta ya kutoka hapa mpaka kwa msikiti Range Rover ya 1,000 inamaliza. Lakini ukipatia maskini ananunua unga karibu mwezi mzima na anaomba Mungu msaidie huyu.
Sasa huyu anasema hataki. Ndio unaona Wakristo wanabeba ujinga kila wakati. Wanauziwa mafuta Elianto ikichukuliwa na ambiwa ni anointed, inauzwa 1000 unanunua. Pole sana, 10:7 kitabu cha nini? Because naona tunaargue kitu hakuna.
Mathayo.
Ni kama maskini wanaargue ati lazima tutawaliwe na nini na huyu tu peke yake.
Na matajiri.
Hapana, kuwa na akili pia. Kutoa sadaka ni kupenda kwako. Sisi hatukulazimishi. Wewe unatembea mguu, unatolea mtu ana gari, una baiskeli, wewe utaishi hivyo hivyo. 17 haraka haraka, soma
Anasema mambo ni ya Mathayo 17.
17 haraka haraka. Maana naona hiyo argument ya kakangu haingii.
Hata leo viwete walitembea. Inasema viwete walitembea.
Viwete wanatembea na wakati viwete wamejaa hapa hospitali.
Bwana.
Usaisikia mtu mmoja ameenda kuponya viwete hospitalini. Viwete wanaponywa ni wa kutengenezwa.
Kabisa.
Hakuna viwete ati wametoka hospitalini. Viwete anatengenezwa, anatembea hivi, alafu anaambiwa receive.
Anakimbia.
Na ukitaka kujua, angalia kipofu anapofunguliwa macho, anaambiwa receive in the name of Jesus. Anafungua macho, anaambiwa hii rangi ni gani? Anasema hii rangi ni green.
Anakuambia ni green, ni green.
Alijuaje rangi green wakati sisi tuna macho tulichapwa viboko na walimu ndio tujue green na blue ni gani?
Na gani?
Na yeye hajaiona, lakini amefungua macho leo leo na anajua marangi. Sisi tulichapwa viboko ndio tujue green na blue na yellow. Wewe unafungua macho leo unajua green ni gani? Wewe acheni kutuchezeanga hizi sarakasi.
Haki ya Mungu. Hawa wanajua kuunda bwana. Wanajua kupanga.
Nyinyi wanga mnachezea ambayo tunaangalia tunasema hawa kaka hawa, hii ni mchezo ya kuigiza hii.
Mungu awaokoe.
Alafu mimi nashangaa, nasikianga receive watu wanaanguka. Mimi sijaiona tajiri akianguka.
Hata tajiri hakuna.
Wewe usaiona mbunge ama gavana akianguka?
Tena wamama ndio wanaanguka. Hakuna mwanaume anaanguka. Wamama peke yao.
Kwani hii nini roho yenu inaenda tu kwa maskini? Kwa sababu mimi naonanga magavana wako pale hawaanguki.
Asante sana.
Naona bodyguard, tulia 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 sasa.
Kuna madada wanachemka sana pande hii. Wanachemka huko. Na waona tu.
Mwache, kila mtu ana haki yake. Angalia, gavana anabaki pale pale, hata president akiwa kwa kanisa usikie receive, anabaki pale pale.
Anabaki pale pale tu.
Maskini huko chini.
Ana chini chini.
Unashangaa kwani roho inaendanga inajua maskini ndio inaangusha tu.
Maskini peke yake ndio waanguke.
Na Yesu maisha yake hajaiangusha mtu. 17.
Mambo ya Mathayo 17.
17. Haraka haraka.
Na katika kuenenda kwenu
Huyu tutaelewana, yeye anatetea, tuko na tuna difa hivi. Yeye anasema wale ambao wako nazo waendelee kupewa. Sisi tunasema hapana. Sisi mafunzo yetu wale ambao ni maskini wapewe.
wale hawana wapewe. Wapewe.
Yeye hataki maskini wasaidike. Sasa wewe unachukia maskini, pole wewe baki hivyo hivyo.
Wewe tulia hapo.
17.
Tulia.
Haraka haraka.
Sikiza sadaka wanafaa kupewa watu gani?
Waje nikuonyeshe sadaka kwanza. Sisi ndio tunachukua kabisa. Sisi Waislamu tumeruhusiwa kabisa, tena haki yetu kabisa bila wasiwasi.
Na ni haki yetu, sisi ndio tunachukua.
Lakini wachungaji sadaka hawajaruhusiwa. 17.
17 inasema, na katika kuenenda kwenu
Katika kuenenda kwenu, wanafunzi wa Yesu wanaambiwa hubirini mkisema,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Mumepata bure, toeni bure.
Mungu anasema ukipewa hiyo kipawa bure, toe bure, usiende kulipisha watu.
Toa bure. Wewe usichukue 310.
Malizia chini.
Inasema msichukue madhahabu
Usichukue dhahabu wala usichukue fedha kwa watu.
wala fedha. Kumbe kulikuwa na M-Pesa pia. Wala mapesa pesa msichukue.
Wala mapesa mapesa. Ndio unaona wanafunzi wa Yesu hakuna mahali waliambia watu sijui panda mbegu, sijui fanya.
Mapesa, mapesa, mapesa.
No, no.
Hawa dada wawili, ungenitia hawa dada wawili.
Wache watulie.
Oh, wanachemka sana.
Mpe brother wa mwisho. Tulia, mpe brother wa mwisho.
Hai, brother, karibu sana.
Mpe. Brother wanakuita nani? Unajua tuna argue kama watoto. Ati niende nipatie mtu ako na gari na ako na Range Rover nimpatie 500. Hiyo ni ujinga ya akili. Hiyo nitakuwa mimi ni mjinga na naishi kijiji. Nafaa nisaidie mtu wa kijiji. Sasa kama wewe unataka kusaidia mtu wa Lavington, nenda usaidie, ni haki ni yako. Hiyo hatuna shida. Pumzika wewe. Brother wanakuita nani?
Naitwa Benjamin.
Benjamin, asante. Wewe Benjamin unasema matajiri wapewe sadaka
Haijaandikwa hivyo.
eh? Maskini ndio wanafaa kupewa.
Maskini wanafaa wapewe.
Alafu sasa tunaona na haki kitu watu wote wanajua. Lete swali ya leo.
Swali ya leo
Msanii niambia nikanyage na ndio hivyo. Ananiambia alikuwa. Swali ya leo.
sina swali, ila wanikomee tu Wathesalonike
Wathesalonike,
wa kwanza 5:17.
5:17. Msomee Wathesalonike wa kwanza 5:17. Aya, tulia dakika moja. Waislamu.